Moja nikafika mahali nilikuwa na Pastor Juli na Elia, tukaenda zetu pale. Siku hiyo tulikuwa kwenye mfungo nakumbuka. Tulipofika pale akasema kila mmoja aagize cha kwake. Tulivyomaliza kula, akaja mhudumu akaleta kakaratasi hivi, jumla kiasi fulani. Nikajiuliza swali, kwani anataka nini? Sikatupa chakula. Sisi tushakula tumeshiba. Chakula chenyewe kwanza kiko tumboni hakionekani hapo. Kumbe jibu nililopata kwamba kile chakula tulichokula ni lazima tukilipie gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokitaka kwenye maisha yako, iwe upande wa Mungu Yehova ama upande wa mashetani, lazima ulipe gharama. Kuna watu leo ni matajiri, utajiri wao wameupata upande wa mashetani, lakini wanalipa gharama kila mwezi ama kila siku ama kila mwaka. Chochote unachokitaka upande wa Mungu Yehova, kuna kulipa gharama. Yesu Kristo ambaye ni Mungu mkuu, sababu kuna mtu anaweza kusema Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu mkuu. Mungu Baba akavaa mwili, akawa mwana namna hiyo, akakaa duniani hapa, alafu akauvua mwili, akarudi tena mbinguni. Yesu Kristo alilipa gharama. Alipotaka kumkomboa mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu, kabla ya kumuumba alimwandalia bustani ya Eden, na kazi ya kufanya kwenye bustani ni kuilima na kuitunza. Kawa naishi vizuri kwenye bustani ya Eden. Hawakuwa chini tena ya shetani Ibilisi, bali walikuwa chini ya Mungu Yehova, ndio alikuwa anawatawala. Na ndio maana kwa sababu Mungu alikuwa anawatawala, kila baada ya jua kupunga, Mungu alikuwa anawaonekania, anaongea nao, anawatembelea, anaongea nao. Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni kwa njia ya kula tunda, kwa sababu Mungu aliwaambia matunda yote ya miti mnaweza kula, lakini sio matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Shetani alitaka kumtawala mwanadamu, akamwingizia propaganda zake. Mwanamke huyu akakubali, akachuma tunda, akala, akaona lafaa, akamshawishi na mume wake, akampa mume wake naye akala. Pale walikuwa wametenda dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu ama kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Wakawa wamemkosea Mungu. Sasa Biblia inasema mauti ikainuka, sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wakapata watoto wawili, Kaini na Abeli. Kaini, Mungu akataka kupima uchaji wao. Kaini alikuwa mkulima, Abeli alikuwa mfugaji. Abeli akamtolea Mungu vinono na Mungu akatakabali sadaka ya Abeli. Hakutakabali sadaka ya Kaini kwa sababu haikuwa nono. Kaini akamwinukia ndugu yake Abeli akamuua. Chanzo cha kumuua ni dhambi. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa chini ya utumwa wa Ibilisi. Ndipo mbingu sasa zikakaa. Mungu Baba akakaa na malaika, kabineti yote ya mbingu ikakaa, wenye uhai wakakaa wanajadili jinsi ya kumuokoa mwanadamu duniani, jinsi ya kumtoa mwanadamu kwenye mikono ya Ibilisi. Mbingu zinajadili. Ndipo Baba Mungu akasema, nitakwenda mimi duniani. Mungu Baba akavaa mwili, akazaliwa na mwanamke kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kama mwana na jina lake akaitwa Yesu. Lakini uweza na nguvu vilikuwa mabegani mwake. Yeye anaitwa mfalme wa ajabu. Akaishi namna hiyo, akachagua na mitume kwa ajili ya kazi. Alipofunga siku 40 akaanza kazi, akachagua mitume kwa ajili ya kazi. Kazi yake ya kuja duniani ni kuja kutengeneza ufalme wa Mungu duniani. Na huo ufalme, Mungu Baba alichagua nchi ya kupitishia ufalme, akachagua nchi ya Israeli na akapitisha katiba ya huo ufalme kupitia nchi ya Israeli. Ufalme wake ni unshakable kingdom, ufalme usiotikisika. Kazi yake alipokuja duniani ni kubomoa ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu Baba duniani. Alifanya hiyo kazi pasipo kumwonea mtu. Alifanya hiyo kazi pasipo kutenda dhambi. Alifanya hiyo kazi pasipo kumkosea mwanadamu. Lakini wanadamu waliinua vita kwake. Wanadamu wakaenda kumshtaki kwa Pilato ya kwamba huyu bwana tumemwona akipotosha watu, anasema yeye ni mfalme kuliko mfalme yoyote hapa. Sisi tunajua mfalme mmoja tu ambaye ni Herode, yeye anapotosha watu hapa bwana. Kwa hiyo tumtendeje? Tumtafute mtu wa karibu yake ili huyu bwana tumkamate. Shetani, Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Yuda huyu alikuwa ni mweka hazina.